Headlines nyingi wiki hii zimekuwa ni #FOA, #FOA. Bwana Elgon, hii #FOA ina maana gani?
Hashtag hiyo ni mpya na imeanza kutumika, naweza nikasema siku ya jana Alhamis, baada ya Diamond kubadilisha display picture Instagram, au wengi wameweza kuita DP, kuweka rangi ya orange. Mwisho wa siku mchana akaintroduce hashtag FOA, ambapo ni matayarisho ya ujio wa EP yake extended playlist, ambapo mara nyingi huwa inakuwa ni maandalizi ya ujio wa album. Kama unakumbuka, miezi michache iliyopita alizungumza kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya, lakini baadaye akasema nitatoa kwanza EP kama utangulizi, wakati album tunaiandaa kufikia viwango au level zile ambazo sisi tunazihitaji. Kwa hiyo FOA imeanza kutumika kwa sababu ya ujio wa hiyo EP. Wengi wanajiuliza FOA ina maana gani?
Unahisi pa ile neno O ni orange pale, kwa sababu Mami Baby pia naye ana albamu yake ambayo inaitwa Orange.
Yes. Of course, orange ndilo neno ambalo wengi tulilijua mapema kwa sababu ya ile rangi tu ambayo ameanza kuitumia.
Imewekwa. Yes.
Yeah.
Okay, so this EP ndo itakuwa project ya kwanza, extended playlist, kufanyika under Ziiki Media na Warner Music, kwa sababu tangu aingie under partnership na Ziiki Media na Warner Music hajawahi kutoa extended playlist wala album yoyote.
Na hiyo itakuwa EP ya kwanza katika maisha yake yote ya muziki kwa sababu hakuwahi kufanya kitu kama hicho. And by the way, tuzungumzie kidogo kuhusiana na dili hilo ambalo inawezekana ndilo ambalo lilivuruga pia utaratibu wa kuachia album, kwa sababu ilikuwa ianze lakini baadaye akasogeza mbele muda wa kuachia album. Hili dili lilitokea mwaka jana ambapo tuliona ametumia mtandao wake wa Twitter kutangaza kwamba amesign deal la dola milioni 5, si ndivyo, ambapo sawa na bilioni 11 za Kitanzania.
Bilioni 11. Yes.
Kazi kubwa ya hizo fedha ilikuwa ni usambazaji wa kazi zake pamoja na lebo ya WCB Wasafi. So inawezekana kukawa kuna maandalizi makubwa kwenye hiyo album na watu wana expect zile safari zake za Marekani kukutana na Wiz Khalifa, Snoop, Busta Rhymes na wasanii wengine wakubwa wa Marekani na Afrika.
Yes.
Inawezekana wakawa wamewekwa kwenye album au EP ambayo inatoka tarehe 11 mwezi huu wa 3 mwaka 2022.
Mi nataka nikueleweshe tu kidogo Elgon hapo. Kulikuwa kuna makubaliano kati ya Ziiki Media pamoja na Diamond, na makubaliano hayo yaliwekwa ili tu kumfanya Diamond aendelee kufanya game yake izidi kuendelea mbele, ambao walikuwa na seize kwenye international collabos, brand partnership, yani hao walikuwa na deal na hivi vitu kabisa.
Oh yeah.
Yes, mambo ya partnership, Diamond kusaini yale madili, sijui umeelewa. Lakini pia hapo hapo zile katalogi zile, yes, pia walikuwa wanahusika.
Na kitu kikubwa ambacho Ziiki Music pamoja na wana ambacho wanakifanya kwenye mkataba au makubaliano ya mkataba na Diamond ni kupush kazi zake au kudistribute muziki ambao anaofanya Diamond pamoja na wasanii ambao wanapatikana kwenye lebo yake ya WCB Wasafi, issue ya branding. Lakini pia kitu ambacho ukifahamu ni kwamba hii lebo au kampuni ya Warner Music wanafanya kazi na taasisi tofauti tofauti au labels tofauti tofauti ambazo ni rahisi kumconnect Diamond kufanya kazi na international artist au collab za kimataifa ambazo wasanii wetu wamekuwa wakizililia mara kadhaa.
Okay, nimeona katika kupush EP yake Diamond amekuja na merchandise kama t-shirt pamoja na kofia.
Of course, huo ni mkakati mkubwa na mzuri, na kwa Tanzania haijawahi kufanyika kwa kiwango kikubwa hicho, kwa sababu tunajua hapa ni biashara mbili, atauza nguo au merchandise kwa ujumla pamoja na EP. Ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya Diamond, na tumeona meneja wake Sallam SK amepost hayo mavazi ambayo yanatumika kupush hiyo EP, na kuna baadhi ya watu pia kwenye comments kupitia Instagram nimeona wameandika kama huyu anaitwa DJ Parry on Mix anasema nakubali, hamnaga jambo dogo, akaweka hashtag ya FOA. Unaona hii hashtag ikiwa kubwa inarahisisha kupromote EP yake, na akaweka emoji za moto. Lakini pia nimemwona mamake mzazi Diamond mwenyewe kaweka emoji za moto kwa maana ya kukubali kile kitu ambacho kinafanyika. Lakini pia ukiangalia display picture ameweka ile ya rangi ya orange pamoja na hashtag FOA. Watu wengine ambao wameandika wanasema mnaturusha sana. Huyu anaitwa Track Official Tanzania. Kama umeona comments ni zile emoji Za love ambazo zina rangi ya orange, lakini pia tunda la orange ni na moto.
Na moto.
Umeona ni namna gani ambavyo wana push kwa kiasi kikubwa, so to expect vitu vikubwa kutoka kwao kutokana na vitu ambavyo wamevifanya hivi karibuni Diamond, ikiwa ni pamoja na performance ya Global Spin ambayo iliandaliwa na Grammy ambao ni waandaji wa tuzo kubwa za kimataifa, lakini pia tutegemee kuona EP inaweza ikafanikiwa zaidi kutokana na mwaka jana kuwa nominated kwenye tuzo za BET, yes, na vitu vingine vikubwa ambavyo wamevifanya kwa siku za hivi karibuni.
Yes. Yes. BET Award. Mi nataka tu nikukumbushe usisahau kusubscribe kama Epic TV Tanzania, Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.